Hofu ipo kubwa, tunaomba msaada wako uendelee kuwepo sana, hasa kuimarisha jeshi la polisi ili waweze kuangalia maisha ya kila mmoja kuishi katika hali ya uhuru na kwa upana zaidi.
Moja ya kiashiria cha uvunjifu wa amani hapa Msomera ni kutobainika kwa mipaka halali ya Kilindi na Handeni. Na hiyo ndio inaleta migogoro, kwa sababu wale watu wengi walioko malisho walienda kuambiwa watoke yale maeneo, lakini wanasema sisi hatuwajibiki kwa upande wa Kilindi, sisi upande wa Handeni, sisi tuko.
Kwa baadhi ya kesi ambazo hizi za wizi wa mifugo, kweli baadhi ya watuhumiwa tumewakamata na baadhi tumewafikisha mahakamani. Lakini bado baadhi ya watuhumiwa bado tunaendelea kuwatafuta kwa kushirikiana na wananchi. Lakini jambo kubwa ambalo tumelifanya ni pamoja na kuhamasisha swala la uundwaji wa vikundi vya ulinzi, na ambalo kimsingi linaonekana linaanza kutusaidia sana.
Sio kusubiri mpaka mhalifu ameshaleta madhara, mpaka mifugo ya watu imeshaibiwa, ambao wanahangaika na mifugo kwa muda miaka chungu mzima, miaka nenda miaka rudi, ukamwibia kwa siku moja. Hilo halikubaliki. Inaagiza jeshi la polisi mlete askari kata hapa, isizidi kesho. Kuna askari kata tumewasambaza katika maeneo mbalimbali. Kuna kata chache ambazo bado hazijafikiwa, ikiwemo kata chache za wilaya Handeni, kumbe na kata hii ya Msomera. Nasikia wana VNGO NGO huko Mtwara, si ndio? Wanataka kuwazuia watu wasijiandikishe kuja na kuwashawishi watu waende warudi kule walipotoka. Leo nimesimama hapa naelekeza na mwelekeza katibu mkuu kupitia ofisi ya msajili wazitafute, wazisake hizo NGOs, wafuatilie, na ikibainika yoyote ichukuliwe hatua kali za kisheria.